Wilaya ya Geita, nikiwa nimeambatana na katibu wangu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Geita, katibu wa hamasa wa wilaya yetu ya Geita, mjumbe wa kamati ya utekelezaji, na lakini pia katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Geita ambayo kwa mujibu wa kanuni anamwakilisha katibu wa CCM wilaya ya Geita, pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Leo Umoja wa Vijana wilaya ya Geita tumepata ugeni asubuhi hii, na huu ugeni ni mzito ndani ya wilaya yetu ya Geita, na huu ni mwendelezo na mwanzo wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wilaya ya Geita, Umoja wa Vijana tuna jambo letu, na jambo letu tunalianza leo, na hili linalokuja hapa kweli ni jambo letu. Kwa hiyo nipende kwanza kuchukua nafasi hii niwakaribishe wageni wetu waweze kuzungumza kwa nini tuko nao hapa, alafu baadaye tutapata maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo niwakaribishe wageni wetu wazungumze kwanza.
Jina langu naitwa Focus Alexander Mpogoma maarufu kama Sengerema, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Geita. Nimeamua kujivua madaraka yangu ndani ya chama changu na kwa sababu mbalimbali, na nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi bila kushinikizwa na mtu yoyote, kwa kuamua mwenyewe kwa fikira zangu. Kama nilivyojiunga na Chadema ndivyo nilivyojiunga na CCM kwa ajili ya kusaidizana kupeperusha bendera ya CCM. Ndani ya chama chetu mizengwe ni mingi sana ambayo imefanya mtu mwisho unakata tamaa na harakati za kwamba tunataka kukomboa wananchi. Nahisi kwa hisia zangu na akili zangu, baada ya kukaa miaka 10 ndani ya Chadema, hakuna ajenda yoyote ya kukomboa wananchi zaidi ya kutapeli na kupotezeana muda. Wana maneno mazuri sana ukiwasikiliza vizuri, lakini ukiingia ndani unagundua pako baadhi hakuna watu. Kwa hiyo ni kikundi tu cha watu ambao wana ajenda zao za siri nje ya kuwakomboa wananchi. Ni kweli mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa uenezi wa jimbo la Geita na tukashinda vizuri sana, lakini tamaa ikawajaa watu, wakaona nongwa na wakaona tufai, wakatuondoa kwenye kipindi kile sababu ya maslahi yao binafsi. Nikagombea tena mwenyekiti wa wilaya, bahati nzuri nikawashinda, nilikuwa na wagombea wenzangu wanne, nikaibuka kama mshindi. Nimehudumu kwa nafasi hii kwa muda sasa toka uchaguzi mkuu wa taifa ufanyike. Kwa maana hiyo mimi nilichukua fomu kugombea kata ya Bomba Mbili ya Mtakuja. Baada ya kuchukua fomu na kujaza na kila kitu, lakini fomu nilirejea ofisini wazijaze na kuziwekea mihuri wao, lakini zikapotelea ofisini kwao, mimi nikiwa simo. Kwa maana hiyo kuna ajenda asili iliyokuwa inaendelea ndani ya ofisi. Nikueleze tu ukweli. Kila sehemu kwenye timu waka kuna mchezaji wa muhimu. Kumpata mtu kama mimi ndani ya Chadema kwa Geita itawachukua muda.
Kwa majina yangu nafahamika, naitwa Yukuli Ludandali Jackson, ni mkazi wa Geita mjini, na nilikuwa mwanachama wa Chadema toka mwaka 2009 niko shule. Kwa nimejiunga kimsingi na Chadema nikiwa na umri mdogo sana. Na nimeshika nyadhifa mbalimbali za chama. Nilikuwa mwenezi wa baraza la vijana kata hii ya Kalangalala. Lakini isitoshe nikawa mwenyekiti wa vijana wa kata ya Kalangalala. Kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika kuhusu kustopisha ndoto zetu za kisiasa au ndoto yangu ya kisiasa. Nami pia kama kijana nilikuwa kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ni mwanasiasa, lakini pili nchini ina mfumo wa vyama vingi. Nikaona chama sio kimoja, chama sio Chadema tu, na CCM ni chama, bahati nzuri ni chama tawala. Nikasema sasa CCM binafsi yanitosha kwa Geita mjini kufanya siasa zangu. Na kimsingi nimeamua kujiunga na CCM bila kushinikizwa na mtu yoyote. Kama ambavyo sikushinikizwa na mtu kwenda Chadema, na CCM sijashinikizwa na mtu yoyote kujiunga. Na si dhambi wala si kosa, ni haki ya kila mwananchi au ya kila mwanasiasa ya kikatiba. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Kwisha kabisa.
Focus oye!
Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana?
Ah, wapi? Ah, wapi?
Mimi na furaha na napenda kuwakaribisha ndugu zangu Focus Mpogome maarufu Sengerema pamoja na Yukuli Ludandali. Karibu sana kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Hakika mmefanya uchaguzi sahihi, kwa sababu hakuna chama, mkiangalia hakuna chama kilichojipambanua kwa sera, chama ambacho kina demokrasia iliyokomaa, chama kenye kila kitu, chama ambacho kimejitolea kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na karibuni sana tushirikiane kwenye kampeni kuhakikisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu pamoja na madiwani wote wa CCM wanaweza kushinda. Ndugu waandishi wa habari, nawapongeza kwa sababu wamefanya uamuzi sahihi. Vyama vipo vingi, lakini unaenda chama gani? Chama pekee ambacho Afrika nzima kimejipambanua na ndo taasisi imara ni Chama cha Mapinduzi. Kwa ukimpokea Focus, mwenyekiti wa Chadema maarufu kama Sengerema, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Geita, kwa kweli ni pigo. Na sisi kama CCM tumepata mtu sahihi wakati sahihi. Hakuna asiyemjua Focus. Kwa kweli Chadema wamelegalega na mtikisiko unakuja na wamepata mtikisiko, na naamini waliopo kule pia hawapo tu, wapo, yani mwili uko kule lakini roho yao iko CCM. Kwa mfano jana tulikuwa tunarudisha fomu pale Buhalahala, tumeingia na goma la Zuchu pale, wale wapinzani wote wakaanza kucheza. Kwa hiyo maana yake hata wao wapo kule kwa naye. Kwa hiyo kwa kumpokea Focus ni pigo, na sisi tumepata mtu sahihi, tumelamba dume. Unajua mtu mwenye nguvu lazima useme. Kwa hiyo tumelamba dume, na mimi nimkaribishe Focus aingie ile vita aliyokuwa nayo sasa inahamia upande wa pili. Naamini pia alipokuwa kule alikuwa basi tu kwa sababu alikuwa anaamini
Gabriel Masunga Nyasiru almaarufu Gebo ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya baraza la vijana wa CCM wilaya ya Geita. Mimi kama kiongozi wa umoja wa vijana nipende kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wa Chadema ngazi ya wilaya, tukianza na mwenyekiti wa wilaya. Anayafahamu mapambano ambayo amepambana kukijenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini sifa kubwa ambayo anayo yeye ni mtu wa kujisimamia, ni muwazi na ni mkweli. Kwa hiyo tuna imani kwa kazi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kwa kazi ambazo zimefanywa na madiwani wetu ndani ya mji wetu wa Geita, ni kwa uelewa wake ninavyomfahamu, yani ukiachilia na sababu zingine ambazo amezitaja, ni mtu anayependa maendeleo, ni moja ya sababu ambazo zimemvuta kuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Ali Rajab ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita. Sisi Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Geita, kama alivyosema mwenyekiti wangu jana wakati tunasindikiza wagombea kurudisha fomu, kwamba yoyote yule, iwe kwa jua, iwe kwa mvua, iwe usiku, iwe mchana, hapa ni ushindi tu. Kazi yetu ni moja, kupambana na yoyote yule anayekuja mbele yetu kutukwamisha wagombea wetu wasishinde, kutukwamisha kwamba CCM isitekeleze ilani yake. Na tumesema kama Umoja wa Vijana, naomba nitoe sasa tamko hili kama Umoja wa Vijana, tunataka siasa za kistaarabu. Yoyote yule atakayefanya siasa ambazo sio za kistaarabu, kabla jeshi la polisi halijashughulika naye, sisi Umoja wa Vijana tutashughulika naye. Hatuwezi kukubali mji wetu, hatuwezi kukubali wilaya yetu imwage damu kwa sababu tu ya kisiasa. Tunataka kila mmoja aendeshe sera zake, anadi ilani yake kwa ustaarabu.
kiongozi wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi tumpe na uniform kabisa ya chama aanze kupendeza, kwa sababu zile zilikuwa zinamharibikia. Sasa aanze kuonekana vizuri. Tunaomba basi uvae kidogo hapo ili uanze kuonekana kijani kijani. Kumkaribisha ndugu yangu Yukuli, karibu sana kwenye Chama cha Mapinduzi.